Tuongee yale ambayo tunaona yanahitaji kufanywa kazi, tujue tunafanyaje, lakini mawazo ni kitu cha muhimu zaidi, na tunashirikije sasa kwenye ili gurudumu kwa pamoja, twende kama timu kwa pamoja, tunafanyaje? Ni wizara yenu, mimi nimepewa tu, nimekabidhiwa kwa huu muda ambao nitakuwepo hapa, lakini ni wizara ya vijana. Kwa hiyo chochote tutakachojenga leo, maana yake kesho na kesho kutwa kitakuwa na faida kwetu na kwa vijana wengine ambao watakuja kule baadaye. Kwa hiyo karibuni sana.
Binafsi kwanza nikupongeze sana kwa kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Nimekuwa nikifuatilia mitandaoni, nikiangalia ukipita maeneo mbalimbali kuzungumza na vijana, na hilo ni jambo jema kwa sababu vijana sisi ndio tunajenga taifa hili. Kwa mantiki hiyo, tunavyokuwa tuna mambo tunapaswa tuyaseme kwa serikali. Sasa tunapokosa chombo cha pamoja kama vijana kusema, yanatokea mambo ambayo si mazuri. Ndio maana nakupongeza sana kwa kutenga muda tu wa kuzunguka huko mpaka umefika kwenye vyuo, ni jambo jema. Sasa mimi ningependa kujikita sana kwenye kushauri. Kushauri, ni shauri serikali yangu ili namna ambavyo tunaweza tukaenda vizuri zaidi. Mheshimiwa, kwenye wizara hii iliyopewa ni wizara ambayo ni nyeti na inatugusa vijana wote bila kujali itikadi za kivyama, bila kujali status za kitaaluma, makabila na vitu kama hivyo. Kwa mantiki hiyo, napenda kujielekeza, kuna sheria ya vijana ya Baraza la Vijana namba 12 ya mwaka 2015, ambapo sheria hiyo iliyotungwa ilikuwa inaanzisha Baraza la Vijana la Kitaifa. Ina maana ni baraza, ukisoma kifungu namba 4.4, ni baraza ambalo lilikuwa linatajwa kuwa non-partisan, litakalo involve watu kutoka kada mbalimbali, jamii mbalimbali, ndio maana nasema kwamba ni non-partisan. Sasa ni mwaka 2025, tunaelekea mwaka 2026, bado Baraza la Vijana la Kitaifa halijaanzishwa. Nachoweza nikakisema hapo, vijana wengi tunakosa uwakilishi wa kitaifa katika maeneo mbalimbali. Ukisoma kifungu namba 6 M cha hiyo sheria ya National Youth Council ambayo ni sura namba 441 ya sheria za Tanzania, imefafanua kabisa kwamba hili baraza la vijana litasaidia kuwa promote vijana katika vyombo vya maamuzi, ushiriki, inclusion of the youth katika zile agencies, katika ile mabaraza ya uwakilishi wa kitaifa. Tunataka kuona vijana wengi wenye miaka 18 mpaka 35 wakiingia bungeni. Tunataka kuona vijana wengi wenye miaka 18 mpaka 35